Hello Tanzania, mimi jina langu ni Irene Kilenga, unaweza ukaniita Baby Mama, ni mtangazaji wa EFM, lakini nafuatilia sana habari za kijamii kupitia Mkoi TV. Mkoi TV ni YouTube channel, na wewe nakutaka uhakikishe una subscribe na kutazama, lakini zaidi ukishatazama, ukipata habari za kijamii, visa na mikasa inayotokea kwenye jamii, bofya alama ya kengele. Thank you.
Mkoi TV.
Asante ndugu mwandishi. Kwa majina mimi naitwa Anna Kagine, natokea mkoa wa Iringa, kijiji cha Wilaya Mufindi. Mimi na miaka 25. Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru EFM kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuzungumzia hili jambo kwa tukio ambalo lishawahi kunikuta mimi nikiwa pamoja na mdogo wangu. Ni tukio baya ambalo linanisikitisha sana. Naumia sana kila ninavyozidi kumkumbuka mdogo wangu na kila siku ninavyozidi kumuona na jinsi hali yake alivyokuwa mpaka sasa nahangaika naye. Linaniumiza, linaniumiza sana. Kwa tukio hili baya, mimi nilipenda tu kwa kila Mtanzania ambaye ananisikiliza anisaidie kwa maombi, kuniombea, kumwombea mdogo wangu. Na mimi pia namtunza mdogo wangu, wazidi kumniombea nipate kupata nguvu nizidi kumlinda mdogo wangu. Naomba anisaidie kwa sababu mdogo wangu bado nahangaika naye na hali yake bado sio nzuri. Na ni anateseka na jinsi ninavyozidi kumuona naumia sana, yani sana. Lakini naombeni mnisaidie kwa maombi, naombeni ushirikiano wenu. Kama nilivyosema hapo awali, ndugu mwandishi, mimi nimezaliwa Iringa. Katika familia yetu tumezaliwa wawili. Nashukuru Mungu, mimi nimezaliwa mimi ndo wa kwanza, nikiwa pamoja na babangu, mamangu, wote tukiwa tupo pale nyumbani. Babangu yeye alikuwa ni mfanyabiashara, mamangu alikuwa ni mtu wa nyumbani. Kiukweli familia yetu ilikuwa sio ya kitajiri sana, sio maskini sana, wa hali ya kati, lakini tulikuwa na furaha sana. Mamangu alikuwa ananipenda sana. Kifupi tulikuwa tunapendana sana. Maisha mengine yake yanazidi kuendelea. Babangu alikuwa ni mfanyabiashara wa mbao na pia alikuwa anajishughulisha na mambo ya uwindaji. Mamangu alikuwa tu mtu wa nyumbani. Kipindi maisha yote yanaendelea, mamangu alikuwa na ujauzito wa mdogo wangu, mimi nikiwa na miaka 7. Harakati za babangu zilikuwa zikiendelea, babangu katika uwindaji wake alipata matatizo kwa sababu nilikuwa mdogo sana. Ila alisemekana kwamba alikuwa anafanya biashara, alikuwa anafanya uwindaji pasipokuwa na kibali. Kwa hicho kitu kilimpelekea babangu kukamatwa. Wanasema kwamba ni ujangili kwa sababu mimi nilikuwa sijui chochote. Babangu baada ya kupata hayo matatizo, kesi zilivyozidi kuendelea, mamangu alikuwa hana la kufanya. Babangu baada ya hapo akapelekwa jela kwenda kufungwa. Tukabaki mimi na mamangu. Nakumbuka mamangu akiwa bado ni mjamzito, alikuwa bado hajajifungua. Baada ya babangu kupelekwa jela, maisha yaliendelea. Lakini kwa muda mfupi ninavyokumbuka, tulipata taarifa sio nzuri kwa upande wetu. Tulipata taarifa kwamba babangu alivyokuwa anapelekwa jela alikuwa amepigwa sana. Kwa sababu nakumbuka walikuwa wanasema kwamba alikuwa amekamatwa na pembe za ndovu, alikuwa anaua tembo, sababu walikuwa ni wengi majangili ambao wanasema kwamba walikuwa wanafanya uwindaji huo bila vibali. Alipigwa sana. Baada ya hapo babangu kupelekwa jela alikuwa amechoka kwa sababu alikuwa ameumizwa sana. Alipoteza maisha. Tulipigiwa simu kwamba tubidi tumfuate baba yetu tukachukue mwili tuje tuuzike. Mamangu alikuwa bado mjamzito, alikuwa bado hajajifungua, na mimi nilikuwa bado na miaka 7. Nakumbuka tulilia sana mimi na mamangu, tuliumia sana. Mamangu alipatwa na huzuni mkubwa sana, na mimi nilikuwa bado mdogo, na mimi nilimpenda sana babangu pamoja na mama. Nilimfariji mamangu, japo mamangu aliumia sana, aliumia sana mamangu. Kumbuka tulilia sana sababu ni baba ambaye tulikuwa tunamtegemea. Na kumbuka mamangu ni anakaa nyumbani tu, ni mtu asiyejishughulisha na kitu chochote. Alafu alikuwa hayupo na hali nzuri ninavyokumbuka, kwa sababu alikuwa na mimba.
Akawa na stress sana, akawa analia. Kwa hiyo nikawa nachukua na muda wa kuwa na mamangu kumchekesha, japo nilikuwa bado mdogo ninavyokumbuka. Basi baada ya hapo ndugu zangu akina baba mkubwa walienda kuchukua mwili wa babangu, kwa sababu mimi nilikuwa bado mdogo. Walimzika babangu. Baada ya kumzika babangu, ni hata miezi miwili haikupita. Kumbuka ulipita mwezi mmoja. Mamangu alikuwa amechoka sana kwa ujauzito wa mdogo wangu ambaye amepatwa na majanga mazito kwa wakati huo. Basi mamangu alianza kuumwa. Nakumbuka ndugu zangu walikuja, kwa sababu mimi nilikuwa bado mdogo, wakamchukua mama wakampeleka hospitalini. Lakini walipompeleka hospitalini wakamwambia mama kachoka sana, alafu hawezi kujifungua kwa kawaida, inabidi ajifungue na operation na itabidi apelekwe katika hospitali kubwa. Tulitoka pale kijiji chetu kinaitwa kijiji A.
Ya wapi?
Tulitoka pale na kumpeleka hospitali kubwa ambayo ipo na madaktari kijiji B, ambacho ni kijiji cha pili.
Ambacho kiko.
Kipo hapo hapo wilaya Mufindi, ni vijiji tofauti. Tulitoka pale, lakini mimi nilikuwa nimeacha nyumbani nikiwa nazidi kumwombea mamangu, kwa sababu nilikuwa nimempenda sana mamangu. Mamangu alikuwa amechoka sana. Sikuweza kuamini kama mama angeweza kufika hata hospitalini kwa jinsi alivyokuwepo. Alipofika hospitalini alifanikiwa kufanyia operation na kuweza kumzaa mdogo wangu, lakini sikufanikiwa kumuona mamangu, alipoteza maisha. Ila nilipata mdogo wangu peke yake. Nililia kwa sababu mdogo wangu alivyozaliwa hakumuona baba wala hakumuona mama. Na mimi nililia kwa kumkosa mama. Na mdogo wangu nikiwa yupo mikononi mwangu na mama yangu akiwa amepoteza maisha. Linaniuma, linaniuma sana.
Pole sana.
Naumia sana, asante. Baada ya kumpeleka hospitalini, kuna mama mdogo alirudi nyumbani baada ya hicho kitu kutokea. Alipokuja nyumbani, nakumbuka alinificha kwamba mamangu hajafa. Mama mdogo basi akawa analia sana. Akawa analia, analia, namuuliza mama mdogo unalia nini? Akawa aniambie kwa sababu aliona mimi bado mdogo. Nikamwambia naomba tu aniambie. Nikawa nambembeleza aniambie, japo nilikuwa mdogo. Aliona kama namsumbua, lakini nilimwomba aniambie. Nakumbuka mama mdogo aliniangalia sana akiwa anashusha machozi. Kisha akakaa chini, akanikumbatia. Akaniambia, mwanangu, mdogo wako wa kike amezaliwa, lakini mama yako haupo naye. Nililia, nililia sana. Nililia, sikuona raha yoyote. Mama mdogo alinifariji, lakini sikuona raha ya kufarijika kwa sababu sikuwa na wazazi. Nilianza kujiona yatima na nikaanza kuumia kwa ajili ya mdogo wangu, kwa sababu hata muona mama na hajamuona baba pia.
Pole sana dadangu. Sawa sawa, sasa sawa.
Asante.
Kwa hiyo sasa baada ya hizo taarifa, kwa hiyo ndo ikawa sasa umempoteza mama, labda sasa maisha yalikuwaje pale nyumbani na hali kadhalika?
Baada ya pale, kwa sababu mtoto ambaye alikuwa ameshajifungua mamangu alikuwa akaletwa nyumbani, yupo na mama mdogo wangu. Huku mimi nikawa naendelea kulia kwa sababu sikuona raha yoyote pamoja hata kumuona mdogo wangu, lakini nilikuwa na kila nikimwangalia nazidi kuumia kutokana na mama amefariki, hawezi kumuona. Nililala ila sikuweza kupata usingizi kwa siku hiyo. Nililala lakini kumbukumbu zote nikawa navuta kwa mama yangu, nikawa namkumbuka. Huo usiku yani ulikuwa ni kama mwaka kwangu, kwa sababu niliona ni usiku mrefu sana. Ni usiku ambao ulinitesa. Kwa kweli ndugu mwandishi, nilijiuliza maswali mengi. Hivi ni kwa nini baba yangu amefariki, mama amefariki, alafu leo naachiwa mdogo wangu ambaye hajamuona mama hata kwa siku moja? Yaani naumia, naumia. Japo ni kitu ambacho kishai kupita, kimepita nyuma, Lakini naumia sana kila nikimuona mdogo wangu ambaye kapatwa na majanga. Janga lake ndio huwa linanifanya mimi nakumbuka kidonda cha nyuma. Naumia sana. Naumia. Huwa nafikiria vitu vingi. Bado mtoto mdogo, lakini kwa matatizo yangu yamenifanya niwe na akili za kuweza kufikiria vitu vingi. Najua kama ningekuwa na mama na baba, hivi vitu nisingevijua. Lakini naweza kujua mambo mengi kutokana na maisha yangu niliyopitia nikiwa bado na umri mdogo. Siku nililia sana. Bahati nzuri asubuhi mwili wa mamangu uliletwa. Kila nilipotazama mwili wa mamangu nilizidi kuchanganyikiwa. Nilihisi siamini kwamba ni mama. Mpaka nikawa najiuliza, hivi ni mamangu kweli ameniacha? Sikuweza kuamini. Sikuweza kupata nguvu za kumtazama mamangu. Nilimshikilia mdogo wangu na kuzidi kulia. Nitamani basi niseme mdogo wangu, pata uwezo basi weka hata kumbukumbu ya sura ya mama yako, utamuona tena. Ila sikuwa na uwezo huo, sababu mdogo wangu bado mdogo sana, hata kuona hajaanza vizuri. Ni mtoto mwenye siku tu. Mdogo wangu, mama mdogo alinishikilia sana, lakini kama mama mdogo niache. Niache. Mamangu alizikwa. Makaburini nilienda kwa sababu ilikuwa ni karibu na tulikuwa na eneo pale pale nyumbani. Sehemu niliyomzika babangu alipozikwa ndio sehemu tuliyomzika mamangu. Jinsi nilivyoenda pale makaburini, nikaona tena kaburi la babangu, nikaona tena na mamangu leo anazikwa. Nilizidi kutonesha kidonda. Nikikumbuka na mimi bado maisha yangu na mdogo wangu bado mdogo. Kwa kweli ndugu mwandishi, nililia. Nililia sana. Nililia nikasema, kwa nini Mungu unanipa vitu kama hivi? Kwa nini unanipa mitihani kama hii wakati mimi bado mdogo? Basi nililia, nilihuzunika, nilikuwa na majonzi. Lakini ikafika wakati ikabidi nikate majonzi na nibaki na mdogo wangu, niweze kumjali mdogo wangu. Mdogo wangu aliendelea kulelewa na mdogo wangu, tukiwa tunaendelea kumpa maziwa. Ila nilikuwa nampa maziwa, lakini moyo wangu unaumia nikikumbuka mimi nimenyonya kwa furaha, nimecheka na mama yangu. Lakini yeye kicheko cha mamangu hakioni, isiwe ya mamangu hata siku moja hajanyonya. Nikawa naumia. Ilipita kama mwaka mmoja hivi, nikafikisha miaka 9, nikapelekwa shuleni. Nilikuwa naenda shuleni, nilikuwa nafanya vizuri shule ya msingi Wangama. Tulikuwa natoka kijiji cha 3 kutoka hapo nyumbani ambapo nilikuwa sehemu naishi. Kwa hiyo nikaendelea kusoma na mdogo wangu akaendelea kukua. Maisha yakaendelea, na mdogo wangu alikuwa anajitahidi kunichekesha, lakini kila weekend ilivyokuwa inafika nilikuwa napenda sana kwenda makaburini kwa sababu makaburi yalikuwa karibu. Nilikuwa naondoka kwenda makaburini na ngoa nyasi kwenye makaburi ya mamangu na babangu. Basi nilivyokuwa na ngoa pale nazidi kuwakumbuka wazazi wangu. Namkumbuka babangu, alikuwa ananifundisha kuwinda, nikawa nacheka naye. Ila kuna kitu nilikuwa nafikiria ninavyoenda shuleni, hata nikikuta wanafunzi wenzangu tunavyopiga story, wananiambia aliyekufa huwa anafufuka. Hata nikienda kanisani nikisikia watu wanavyohubiri, wananiambia mtu anafufuka. Basi nilivyoenda makaburini, nikamwambia basi mamangu njoo. Nikawa nalia, namuita mama, utakuja lini? Mbona watu wanasema mtafufuka, mbona hamji? Mimi mdogo wangu nishamlea saizi anatembea, anajifunza kuongea. Basi nikawa nalia, namwambia mama, utakuja lini? Basi hata njoo tu umuone hata mdogo wangu. Umwambie basi wewe ni mama, maana ameshafikia hatua kuniita mimi mama yake. Jinsi nilivyo naye karibu, mama yangu hajakuona, baba hujaonekana. Kwani mamangu umesafiri umeenda wapi huko haurudi? Basi njoo nione nipo hapa. Naumia, nasikitika sana ndugu mwandishi. Nilifikiria hicho kitu kipo.
Nilikuwa naweza nikarudi shuleni, nikifika nyumbani nafanya kazi tu, kile chakula sili mpaka niende nikaongea na mama yangu na baba yangu, ndo nalizia kula chakula. Ndugu mwandishi, naumia sana, ila basi najikaza. Ikafika kipindi nikae nisitulii nyumbani. Nikishatoka shule navua begi langu naenda kuchota maji, namsaidia mama mdogo kuokota kuni, nafagia, namsaidia kazi ndogo ndogo pale kwa ajili yupo na mdogo wangu muda wote, namtoroka, naondoka, natoka, naenda makaburini kule, naenda kuongea na mama yangu, naenda kumwambia mama, unarudi lini? Mdogo wangu anataka kukuona. Ikafini nikawa nalia. Ila kilichokuwa kinanipeleka makaburini muda mwingi ni kile kitu ambacho nilikuwa nimeweka akilini mwangu kwamba nikienda kumuita mama yangu, nikilia, nikimwambia njoo, atakuja. Kwa hiyo ndugu mwandishi, nilikuwa naenda pale naweza nikakaa masaa, yani masaa mpaka giza linaingia. Nakaa pale napiga piga, nasema basi kama ni pachafu hapa basi ngoja nikusafishie, labda hutaki kuja. Naongea maneno mengi, na ni kitu ambacho kilikuwa kinapenda kuniumiza. Katika kile kijiji tulikuwa tumezoeleka. Kwa hiyo kila mtu akiniona ananiambia kila ninavyokuona wewe ni kama namuona mama yako. Kwa hiyo akiniambia lile neno nacheka, lakini akishaondoka namkumbuka mama. Naweza nikaanza kulia hata kama nilikuwa na kile nienda kula kitu, siwezi kuona ladha ya kile kitu tena. Nakumbuka hiyo siku nilienda kuongea hayo maneno, nikarudi nyumbani. Mama mdogo nilimkuta nyumbani akiwa anamlisha mdogo wangu uji. Aliniuliza umetoka wapi? Nilimwambia nimetoka kwa rafiki yangu Atu. Akaniambiaje, mbona macho yako hayapo vizuri? Nilimuuliza kwa ni nini? Akaniambia mbona kama ulikuwa unalia? Nilimwambia hapana, nilikuwa sijalia, ila kuna mchanga tulivyokuwa tunacheza uliniingilia kwenye macho. Mama mdogo akaniambia sawa. Basi aliniacha. Nilienda kulala. Asubuhi niliamka nikaenda shuleni. Nilivyorudi, mama mdogo nilimkuta nyumbani akishamwogesha mdogo wangu, amekaa pale anacheza mdogo wangu, mama mdogo anashona nguo ya mdogo wangu. Nilikaa pale kidogo tu, kuna picha ya mama yangu ambayo nilikuwa nayo. Baada ya kuiona ile picha ya mama yangu, nilichukua ile picha na kwenda nayo makaburini. Baada ya kwenda, nikawa naiangalia ile picha namkumbuka mama. Nikawa nalia sana, nikamwambia basi mama njoo. Nikiongea na picha hainijibu, basi njoo wewe, njoo mamangu. Nikawa namwambia mama nimekumisi, nikiamini ananisikia. Mpaka nikamwambia kwa nini mama unaninyamazia kimya? Kwa nini mama hutaki kunijibu? Nikajua mamangu ni anafanya tu kiburi, hataki kunijibu. Lakini nikawa nazidi kuumia. Lakini sikuweza kufahamu kama mama mdogo ananifuatilia. Yaani ndugu mwandishi, mama mdogo wangu hakuweza kuamini ile usiku nilivyomwambia kwamba nimetoka kucheza, hakuweza kuamini kwa sababu sio kawaida yangu. Alivyonifuata alinikuta na ile picha. Akaniambia kwani unafanya nini? Nikamwambia mimi nimekuja kumwamsha mamangu aje. Akaniambiaje? Unanikumbusha mbali mwanangu. Naomba usiumie kiasi hicho. Najua unateseka. Najua una miss mama yako. Alinipokonya ile picha na kuweka kifuani mwake. Alianza kulia. Na mimi nikaanza kulia sababu na mimi nilikuwa na uchungu. Nilimfanya mpaka nikaanza kumkumbusha mdogo wangu uchungu, ambacho ni kitu ambacho alikuwa ameanza kukisahau. Alinikumbatia, akanishika, akaniambia naomba usiwe unakuja hapa. Kwa sababu kila unavyozidi kuja hapa, unazidi kuumia. Umekuwa hauli kwa muda mwingi nyumbani. Sifurahi na hilo jambo mwanangu. Baada ya hapo alivyonishika, akaniambia najua unaumia, lakini naomba usiwe unakuja tena huko. Baada ya kunikataza nikapatwa na maswali. Nakumbuka nilimuuliza swali moja sababu nilikuwa bado mdogo. Nikamuuliza, mama mdogo, mbona mimi nasikia watu wananiambia mtu aliyekufa anafufuka na anarudi tena? Akaniambia ni kweli anafufuka. Ila na yeye alinidanganya kwa sababu aliniona nalia, ila alinitumia njia ya kunidanganya ili apate kunibembeleza tu, ili nipate kunyamaza nisiendelee kuwa na huzuni. Akaniambia ndio wanafufuka.
lakini sio kwa sasa. Akaniambiaje, hivi ukitembea katika mahubiri si unasikia neno Mungu? Nikamwambia ndio, mimi nasikia neno Mungu. Akaniambia Mungu ndio huwa anafufua watu, basi subiri mpaka miaka ipite, Mungu atakavyoamua kumleta mamako anamleta tena. Nikamuuliza sasa Mungu yuko wapi ili nikamwombe msamaha amrudishie mama wangu. Basi nikampe chochote tu mama. Akaniambia Mungu huwezi kumpa chochote, Mungu yuko mbinguni, huwezi ukamuona. Huyo unamuomba kwa maombi kanisani, ukasali, ndio atakurudishia mama. Na wewe ukiwa unakuja huku huku, kuna watu wengi, kuna majini, kuna wachawi. Kwa hiyo ukija kuna utapotelea huku huku. Baada ya hapo niliogopa, nikamkumbatia mama mdogo. Kwa sababu nilikuwa bado mdogo, alinibeba akanipeleka nyumbani. Nilipofika nyumbani tukaendelea, nikaa na mawazo yananipotea kidogo, mama mdogo anakuwa karibu na mimi, ananifariji, tunacheka, nikawa na furaha, nikawa naendelea kusahau vile vitu ambavyo nilikuwa vipo kwenye kumbukumbu yangu, vilikuwa vinazidi kufutika. Vile nilivyokuwa namuona mdogo wangu, tukiwa tunacheka na mama mdogo wangu, maisha yakawa yanaendelea. Nakumbuka nilipofika darasa la 3, mdogo wangu alikuwa, kama nakumbuka, alikuwa na miaka 4. Nilienda kuishi nikiwa nasoma, nikawa naendelea vizuri na masomo yangu. Ila baada ya hiyo furaha kwangu, naweza nikasema ndugu mwandishi, nasikitika kwamba ilikuwa kama ni jaribu. Ni jaribu la muda mfupi kwamba nitacheka ila nitaingia tena katika wakati wa kulia. Baada ya kuwa kucheka kwa muda mfupi hiyo, ilikuwa ni furaha ambayo niliamini kwamba haiwezi tena kupotea katika maisha yangu kutokana na vitu ambavyo nimepitia. Misukosuko mingi, nimeumia sana, ila sikutarajia kwamba tena nitakuja kulia tena kwa mara hiyo. Nakumbuka kuna siku mvua ilinyesha sana, nilikuwa shule la 4.
Okay.
Mdogo wangu akiwa ameshafikisha miaka 5 sasa, ni anatembea, anaongea. Yaani ni mtu ambaye anatembea, anakimbia, anaweza akakuuliza maswali. Na nashukuru mdogo wangu alikuwa ni mchangamfu, kacheshi. Kwa hiyo ikawa ni furaha kwangu na kwa mama mdogo pia, kwa sababu ambavyo hakunyonya ziwa la mama yangu sikutegemea kwamba atakuja kuwa vile na furaha vile. Basi ni tukawa tunaishi maisha mazuri. Ila siku ambavyo nipo shuleni ilikuwa siku ya Jumatano. Na siku ya Jumatano nyumbani huwa tunawahi kurudi saa 8. Niliwahi kurudi nyumbani ila kulikuwa na mvua. Nilichukua madaftari nikaweka kwenye lambo, nikaweka kwenye sweta ndani ili asiloe. Ila nilikubali kuloa kwa ajili ya kumwahi mdogo wangu nyumbani. Nakumbuka mama mdogo nilipokuwa naondoka asubuhi aliniambia mimi nitaenda shambani kuwachimbia viazi. Nikasema sawa. Nikamwambia basi nitamuomba nisubiri twende wote, ila mama mdogo hakuweza kukubali, akaniambia ataenda, ila hatachelewa, ataenda saa 7. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mimi niliwahi nyumbani kwa sababu nilijua mdogo wangu yupo peke yake nyumbani. Nilienda nyumbani japo nilipigwa na mvua, nikamkuta mdogo wangu kaka amekaa ndani kamelala. Nilivua nguo nikakaa, tukawa tunapiga story na mdogo wangu. Nilikaa ndani kwa muda mrefu tukiwa tunaendelea kupiga story, imepita saa 8, saa 9. Ilikuwa muda saa 10, nakumbuka ni hivyo kumbukumbu yangu saa 10. Kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Tatu ambaye ndo alikuwa na rafiki yangu mimi. Alikuja kwa mbio, ile kasi yake nakumbuka ilikuwa ni kama kitu mtu mwenye kitu ambacho ameshtuliwa na kitu. Ila hata mimi niliingiwa na hofu, nikaanza kumkumbuka mama mdogo kutokana na mvua iliyokuwa imenyesha na maji mengi. Na katika kijiji ambacho mama mdogo alikuwa ameenda shambani kwetu, njia anayopita lazima avuke mto. Huo mto najua wakazi wengi wa wilaya Mufindi wanaufahamu, inaitwa mto Mtitu. Ni mto ambao una maji mengi, una wanyama, una wadudu wengi. Ni hakika kwamba mtu ukishazama mle huwezi kutoka tena. Ni mto wenye maji meusi, huwezi kumuona mtu akishazama. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinipa wasiwasi kutokana na daraja lilikuwa limeharibika, lilikuwa halijaanza kutengenezwa vizuri. Ndio maana nilimsema mdogo wangu asiende peke yake, twende wote. Alivyokuja alianza kuhema. Nikamuuliza unahema nini? Mpaka mdogo wangu akaanza kuniuliza, dada, rafiki yako ana nini? Nikamwambia sijajua bado, ngoja nimsikilize. Nilitoka nje kuepusha stress kwa mdogo wangu mdogo asije akasikia kitu ambacho anataka rafiki yangu kuniambia, kama kitakuwa ni kuhusu mama mdogo.
mdogo wangu asisikie. Rafiki yangu alivyokuja akaniambia naye kaambiwa na mjumbe anifuate aje niambie taarifa kwamba mdogo wangu amezama kwenye mto Mtito. Kwa hiyo sipo naye na hakuweza kumsaidia kutokana na maji yaliyokuwa yamejaa, hawajaweza kumuokoa.
Na yeye alijuaje hizo taarifa na ikizingatia kwamba umri wake ni mdogo kama wewe?
Baada ya mama mdogo yangu kuwa ng'ambo, maji yalivyokuwa yamejaa, kuna watu ambao walikuwa ng'ambo yake na daraja lilikuwa limeharibika na maji yalikuwa yamejaa. Mama mdogo alikuwa amebeba mzigo wa viazi. Walimwambia asubiri, ila mama mdogo akaniambia nataka nimwahi mtoto kwa sababu alikuwa na pressure na mtoto ambaye alikuwa amemwacha ambaye ndo mdogo wangu mimi. Alivyokanyaga lile gogo lilimuonyoka likamshusha mpaka chini. Baada ya wale watu kuona, walishindwa kumsaidia kutokana na maji ambayo yalikuwa yamejaa. Wakapeleka taarifa kwa mjumbe. Kwa sababu yeye alikuwa anaishi karibu na mjumbe, rafiki yangu ndo aliambiwa na mjumbe aje anipe mimi taarifa. Akaja nyumbani akanipa hizo taarifa. Nakumbuka nilikuwa na miaka 14, nimeshafikisha miaka 14, nipo darasa la 4. Moyoni mwangu nilihuzunika, nikawa na huzuni, nikawa na zigo kubwa. Ni kama mtu ambaye nimebebeshwa zege ambaye siwezi kutembea nayo. Nililia japo nilivyokuwa nasogea karibu na mdogo wangu sikuweza kutoa machozi, nikawa najikaza. Nilienda kwa mwenyekiti, nikamfuata, nikamwambia tunafanya nini kuhusu mdogo wangu. Akaniambia kipindi hiki cha mvua huwezi ukamuona, subiri basi mpaka maji yapungue ndio tunaweza tukafuatilia. Mwenyekiti nilivyoenda kumwambia akaniambia amepiga simu polisi, kituo cha polisi kipo Wangama. Akaniambia polisi wanafanya mchakato wa kuja, lakini hata hivyo hawezi kusaidia kwa sababu maji yalikuwa yamejaa. Nikasema sawa, ila sikuwa na furaha kwa wakati huo. Basi nikaanza kufikiria, mdogo wangu nimeachiwa, mama mdogo nimempoteza, babangu amekufa. Lakini sikuweza kufikiria kwa haraka kwamba mama mdogo alikuwa amekufa, ndio maana sikuwa na wasiwasi hiyo kwamba anaweza akawa amepoteza maisha. Mimi nilijua tu atakuwa, kumbukumbu zangu nikajua atakuwa ameenda, labda kuna sehemu watu wamemuokoa, sema ni mbele na pale kwa sababu maji yanatembea. Na ule mto mimi naujua ni hatari kwa sababu umeenda kuunganika na mto wa Ruaha ambao upo hapa Ipogoro. Na ni mto wenye wadudu wengi. Na naamini kwamba mtu akizama mle hawezi kutoka. Lakini moyoni mwangu kwa sababu nilikuwa bado mdogo, nikijua mtu mkubwa hawezi akazama. Kwa hiyo nikaamini kwamba mdogo wangu atoka labda kuna sehemu kaokolewa au kafika mbele ya kijiji kuna watu wamemsaidia, atarudi nyumbani. Na mwenyekiti alinifariji pale aliponiambia kwamba kuna mapolisi kawapigia simu wanakuja kwa ajili ya kumsaidia mama mdogo wangu. Nikajipa moyo kwa hilo. Kwa sababu nilikuwa nimeenda kwa mwenyekiti na dogo nilikuwa nimemwacha nyumbani, niliweza kurudi kwa ajili ya mdogo wangu nyumbani. Basi baada ya hapo nikarudi nyumbani nikienda kumuombea tu Mungu na mdogo wangu atoke amepona, kwa sababu sihitaji kumpoteza. Amekuwa kama msaada kwangu, amekuwa kama ndo mamangu, ndo babangu kwangu. Nimekaa siku mbili, mchakato ikiwa inaendelea. Nakumbuka siku ya tatu mwenyekiti alinifuata. Nilivyomwona mwenyekiti nilicheka kwa sababu nikajua dadangu, mama mdogo wangu atakuwa ameshapatikana na atakuwa yupo hai, kwa nini mwenyekiti kaja kwangu? Alipofika pale aliniangalia kwa huzuni. Ni kitu ambacho kilianza kunitia wasiwasi zidi nilivyozidi kumtazama mwenyekiti. Aliniambia mama mdogo amepatikana. Nilicheka kwa sababu nikajua akapatikana yupo hai. Akaniambia mama mdogo wako kapatikana katika kijiji cha Marangasi huko Tanangosi. Na mimi hicho kijiji ninavyokijua mimi siendaji kwa sababu jinsi kilivyo huko kuna maaskari ambao wanalinda misitu kwa ajili ya wanyama ambao wapo kule. Huo mto umepita, na katika huo msitu ni kama hifadhi yenye wanyama wengi, watu wengi watalii wanaenda. Kwa wakazi wa Iringa wengi wanaofahamu. Baada ya hapo nikaambiwa kwamba watu maaskari ambao wanalinda hifadhi hiyo ndio waliomuokota dada mama mdogo, kwa sababu walikuwa wameshapokea taarifa kwamba kuna mtu amepotea kupitia maji. Ila Alinipa taarifa kwamba ameokotwa mama mdogo, lakini katafunwa sana. Ni mtu ambaye hana damu, kanyonywa damu. Ni manyama kama ni vipande, yaani ni ngozi ambazo zimebaki za kumuona mimi mama mdogo wangu. Nililetewa mwili wa mama mdogo niuone ulivyoletwa. Basi kwa sababu ninavyokumbuka mjomba alikuwepo na mama mkubwa wangu, kwa sababu mama mkubwa anatoka Mbeya. Kwa hiyo alikuwa ameshapigiwa simu, amefika pale nyumbani. Mwili wa mama mdogo wangu ulikuwa umetafunwa sana kiasi kwamba sikuweza kuruhusiwa kuona vizuri kwa sababu ulikuwa umefungwa kwenye kiroba. Tulivyoletewa tukaambiwa mwili ni huu hapa, kwa sababu ndugu walikuwa wameshafika pale nyumbani. Basi tulilia sana kwa sababu mimi mama mdogo amenitoa mbali na amenisaidia vitu vingi, kanilelea mdogo wangu na ni mtu ambaye nilikuwa namtegemea. Nina uchungu ila najipa moyo kwa sababu nimeweza kupitia mengi na nimeyavumilia. Kweli. Basi baada ya pale tukamzika, ila hakuweza kuzikwa katika makaburi ya wazazi wangu. Alizikwa makaburi ya wananchi ya kawaida tu. Baada ya pale tumemaliza msiba ulivyoisha, kila mtu alitawanyika. Baada ya kuondoka, mimi nilibaki na mdogo wangu, tukiwa naishi katika ile nyumba ambayo mdogo wangu alikuwa anaishi. Basi baada ya hapo kukawa ndo mwisho wa masomo yangu, nikawa nimeishia shule yangu, nimeachia darasa la 4. Nikalazimika kuingia katika uzazi wa kuendelea kumlea mdogo wangu nikiwa na miaka 14. Nikawa naendelea kuhangaika huku na kule ili nipate kumlisha mdogo wangu. Naenda shambani, nikipata kibarua sehemu fulani kupalilia naenda, naingiza hela kidogo ili nipate kumkizi mdogo wangu. Basi maisha yalivyoenda, mdogo wangu akafikia umri wa miaka 6, nikampeleka chekechea shuleni akiwa na mtoto mmoja wa jirani yangu. Nikawa nampa moyo asome kwa sababu mdogo wangu alitokea kuwa na akili na alikuwa amechangamka sana, na ni mtu ambaye nilikuwa namtegemea, ananipa matumaini, ananipa furaha ya kuweza kupambana ili nipate kumsomesha. Akawa anaendelea kwenda shule na mimi naendelea na shughuli zangu na maisha mengine yanaendelea. Nimemsomesha akaja akafikia miaka 9, alikuwa yupo darasa la 2. Akawa ananiulizaga, ananiita mama. Yaani akiniita mama nakumbuka mbali, naanza kushusha machozi sababu alikuwa amenizoea sana, ananiita mama yake. So, yaani kila nikimwambia mimi dada yake hawezi kunielewa kwa sababu hajamuona mama hata siku moja, hajawahi kuona sura ya mama. Akawa ananiita mama, namwambia mimi dada yako, ananiita mama. Kwa hiyo kila alivyokuwa ananiita mimi mama, anazidi kunipa maumivu kwa sababu ananikumbusha mbali. Lakini siwezi kumwambia kwa sababu yeye bado mtoto. Kwa hiyo yaani inanilazimu niweze kuitika, japo naitika kwa maumivu sana, sababu natamani hicho kitu angeitwa mamangu kama angekuwepo, lakini Mungu amempenda. Basi nikaendelea kumsomesha. Alipofika miaka 11, miaka 10 alikuwa darasa la 3. Mitihani yake akawa anafaulu vizuri. Kila akirudi shuleni nikipata muda namfundisha, anafaulu vizuri. Ni mtoto ambaye alikuwa na maswali mengi sana, ananiuliza hivyo, namjibu, namfundisha mpaka maisha mengine yalivyoendelea. Ila alikuwa anaendelea vizuri sana na masomo. Ni mtu ambaye alikuwa ananipa faraja sana kwa upande wangu, kusema kwamba mimi sijasoma, sihitaji na yeye akatishe masomo, nahitaji basi ya elimu yake ije iwe msaada kwa mimi dada yake, kutokana na maisha ambayo tunayo pale nyumbani. Amesoma sana. Alipofika darasa la 6 alikuwa ni mtoto mzuri. Nilimuuliza anataka kusomea nini, akaniambia dadangu, mimi nataka kuja kuwa daktari. Nikamwambia sawa, jitahidi. Mimi dada yako hata sijasoma, sijui nini la kukufundisha kuhusu daktari. Kwa hiyo alikuwa ni mtoto ambaye anasoma vizuri na alikuwa anazingatia sana kitu ambacho naweza nikamwambia, na nilikuwa namwambia asome sana. Ila alipofika darasa la 7 kuna maswali akawa ananiuliza. Kwa nini dada na mimi nikikuita mama hutaki, unaniambia wewe ni dada yangu, basi niambie mama yangu yuko wapi? Akawa ananiuliza maswali kama hayo. Nakumbuka siku alivyoniuliza hilo swali tulikuwa kitandani usiku tumelala. Nilianza kulia. Akaniambia, kwani dada unalia nini? Mbona hujawahi kuniambia kuhusu mama yangu? Na kila siku unaniambia mama, mama alipotea mama. Nikamwambia, mdogo wangu, mama wewe alifariki ukiwa bado mdogo sana. Hata baba alifariki pia.
Alivyoniona nalia, alishusha chozi mara moja. Akaniambia sina haja ya kulia dada, kwa sababu nazidi kukupa uchungu. Mimi nimeshakuwa mtu mkubwa na najua mamangu alishafariki, hata nikilia haisaidii. Akanikumbatia, akaniambia wewe ni dadangu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni babangu, wewe ni mamangu, na wewe ni kila kitu kwangu na nitakusikiliza kwa lolote. Kwa kweli nilifarijika kwa kile kitu, nilifarijika na nilifurahi sana kwa mdogo wangu kuweza kuniambia vile. Basi baada ya hapo akaendelea na masomo, maisha mengine yakiwa yanaendelea, na mimi nikawa naendelea kufanya zangu biashara za hapa na pale, naingiza 100, 200, maisha yanaenda. Kumbukumbu zangu form 1, form 2 free. Alipofika form 1, form 3 nakumbuka ni hivyo. Masomo yake kweli yalikuwa yanaenda vizuri. Ila kuna siku moja aliniita dada. Nikamwambia unaniita? Akaniambia ndio. Akaniambia dada, samahani, sijawahi kukwambia hiki kitu, ila naomba kama nitakavyokukera, naomba dadangu uniambie. Nikamwambia naomba usijali, naomba uniambie. Akaniambia dada, wewe ni dada yangu, wewe ni rafiki yangu, nafaa kukuambia chochote, unaweza ukanishauri. Nikamwambia ongea, ongea kitu chochote mdogo wangu, nipo radhi kukusikiliza. Akaniambia dada, mimi kila ninavyotembea kuna mkaka ananisumbua sana, ananifuatilia sana. Nishamwambia mimi mwanafunzi lakini anashindwa kunielewa. Nikamwambia anakufuatiliaje mdogo wangu? Akaniambia dada, ila kama naogopa kukwambia. Nikamwambia ongea, usiniogope, mimi dada yako, mimi rafiki yako. Akaniambia dada, huyu mkaka anahitaji mimi niwe mpenzi wake. Kusema kweli niliguna kwa sababu niliona yeye bado mtoto mdogo, ila alikuwa ameshapevuka, ila niliogopa kutokana na masomo yake. Akaniambia, nikamwambia kuhusu masomo yako itakuwaje? Huyo atakuharibia masomo. Afu cha pili anaweza akakupa mimba, afu ndoto ikakatika. Na unajua haya maisha ambayo tunaishi hapa ndani. Mimi nakutegemea mdogo wangu usome ili maisha yetu yaendelee. Najua elimu ndio kila kitu. Mimi dadako sijasoma kwa sababu yako wewe. Sijasoma ili nikulee wewe, sijasoma ili nikusomeshe wewe kutokana na maisha yalivyokuwepo hapa nyumbani. Aliniambia dada, mimi napenda sana kusoma. Na wewe mwanaume sitakubali nifanye naye lolote bila mimi kumaliza shule. Naye amekubali atanioa, ananisubiri mpaka nimalize shule. Sikuwa na budi kwa kweli kumkubalia kitu ambacho aliongea, ila nilimwambia tu awe makini na kitu ambacho atakuwa anakifanya, asije akasubutu kujiachia wewe bwana akamharibia ndoto zake. Kwa sababu vijana wa saizi na vijana, yani tulikuwa hatuamini, kwa sababu ni mtu ambaye anayemzungumzia mimi nashindwa kuamini kwa sababu yeye ni mwanafunzi, asije akapata mimba afu akaharibu masomo yake. Basi maisha yakaendelea. Form 3 akafanya mtihani, akafaulu, akaenda form 4.
Form 3.
Alivyoenda form 4 alifanya mtihani ila alifeli. Ni kitu ambacho kilinishtua na kunipa tena wasiwasi. Kwa nini amefeli akati kuanzia chekechea mpaka anafika form 4 ni mtu ambaye anafaulu, masomo yake yanaenda vizuri, lakini sikuweza kuelewa nini ambacho ni kitu gani au ni mawazo gani ambayo yalimfanya mdogo wangu akafeli. Kwa kuwa nilijitahidi kuwa karibu naye, kuongea naye, kucheka naye, kumfariji kwa lolote lile nilikuwa nipo radhi aniambie, hata kama baya, yaani namshauri kwa furaha ili asije akapata hasira yoyote, nikampa stress katika moyo wake akashindwa kufanya vizuri masomo. Lakini alivyofeli nilimfokea kwa sababu niliona ni amefanya ujinga, kwa sababu siku zote hajawahi kusubutu kufanya ujinga kama huo. Daftari tu, yani zoezi la kawaida hajawahi kukosa. Kwa nini afeli kwenye kitu kama hicho? Basi nilimfokea nikamwambia, mdogo wangu ulichofanya sio vizuri. Unajua maisha yetu na yani elimu ndio kila kitu mdogo wangu, inaweza ikakupa kazi yoyote. Nilimsema sana, nilimsema na alilia na akachukia sana. Baada ya kuchukia, mimi niliingia ndani, yeye alibaki nje. Nilimuita mara mbili hakuitika kutokana na hasira na alikuwa analia. Basi alichukua kamba, tulikuwa na mwembe kwa nje, akachukua ile kamba akaenda kufunga. Mimi wakati nipo ndani nimemsiti na msubiri aingie ndani, amefunga kamba yake, anataka ajinyonge. Nilitoka nje nikamuita. Samahani kidogo ndugu mtangazaji, kumbukumbu kwa sababu nilikuwa bado ni mbali sana afu ni muda mrefu. Mimi nilivyokuwa ndani ile kamba yeye aliifunga.
Vile mimi mwenyewe nilikuwa na hasira na yeye alikuwa na hasira. Kwa hiyo hakuwepo mtu yoyote lazi kuweza kujishusha kwa mwenzake. Basi nimekaa pale ndani namsubiri aingie, ila kuna watu wakaka kama watatu hivyo walikuwa wanapita walimuona. Baada ya kumuona walimuita, ila alikuwa hasikii kwa sababu alikuwa na hasira. Waliniita mimi dada yake, nikatoka nikamwambia unafanya kitu gani hapo? Nikamwambia achia mdogo wangu. Ilibidi mimi nijishushe nimbembeleze kutokana na hasira alizokuwa nazo. Nilifungua ile kamba nikaitupa, nikambembeleza, nikampeleka ndani, nikamweka. Ila alininyima amani ya kutoka kwenda kutafuta hela kwa sababu naogopa labda nikienda kufanya biashara nisije nikakuta kajinyonga ndani. Ni kitu ambacho alininyima amani kwa muda mrefu. Ila nilikaa pale nikamwambia mdogo wangu, naomba unisamehe kama nimekukwaza, ila ni ukweli kwa sababu ni kitu ambacho nilikusomesha kwa shida. Afu nilikuwa naamini itakuja kuwa hivi lakini haijatokea. Sawa, nikamfariji pale, nikamwomba msamaha, tukasameheana. Tukabaki tunacheka. Ni kitu ambacho nilihitaji amani tu, kwa sababu ningemwacha na hasira naweza nikatoka nikakuta kajinyonga. Kwa hiyo ni kitu ambacho sikuhitaji kwa muda huo. Afu mimi ni mtu ambaye napenda kutafuta hela ili tupate kula pale ndani. Maisha yalienda, baadaye akaja akaniambia. Basi ikapita kama miaka miwili pale, mdogo wangu kashakuwa mkubwa, yani ni mdada kabisa, binti. Nakumbuka siku ile ilikuwa kama saa 12 ya jioni, natoka zangu kwenye mishe zangu, narudi nyumbani. Yaani ile nafungua mlango nimekaa ndani, hata dakika 5 hazijapita, nikamwona mdogo wangu akija na yule bwana yule nilimuonaga mwanzo, amemleta nyumbani. Moyoni mwangu nilisema hapa kupanic tena hamna, inabidi tu nilete furaha kwa sababu ni kitu ambacho tushakubaliana. Niliwaambia karibu, nikawakaribisha ndani, akachukua vitu akakaa pale. Nimekaa pale ndani, yule kaka aliongea, akaniambia, dada, nadhani unafahamu kwamba nishasema nina malengo na mdogo wako, nataka kumuoa. Nilisema ndio, nakumbuka. Akaniambia, mimi nampenda sana Jennifer, na kumpenda kwangu sijamtamani. Nataka awe ni mke wangu wa ndani, nataka nimuoe, nataka nizae naye, nijenge naye familia. Nilisema sawa. Nilimwangalia Jennifer, nikamwambia Jennifer, basi tutafanya mchakato wa kuongea na familia, kwa sababu sisi hatupo wawili tu, bali tuna ndugu wengine wapo. Kwa hiyo tutaongea nao, afu tuangalie nini kinaendelea. Nilimjibu vile yule kaka, kaka akaniambia asante, akaniambia chochote ambacho kitatokea mtaniambia. Nikasema sawa, aliondoka. Nikabaki mimi na Jennifer. Jennifer akaniambia, je, wewe ndo dada yangu, tunafanyaje kuhusu hili? Nikamwambia kuhusu hili hapa hamna shida. Mimi nitaongea na mjomba ambaye ndo yupo hapa hapa, tutamuita mjomba tutaongea naye kwa sababu mama mkubwa yupo Mbeya na baba mkubwa yupo Dar. Kwa hiyo hapa inabidi tuongee na mjomba ambaye yupo karibu kwanza ili ajue tunafanya nini. Nakumbuka nilimuita mjomba pamoja na Jennifer tukaongea. Mjomba akachukua simu tukampigia baba mkubwa wa Dar, tukamwambia kwamba Jennifer kuna mwanaume kampenda, anataka kumuoa. Mjomba akasema sawa, pangeni mikakati mtakavyokuwa sawa, mimi nawakaribisha. Kwa hiyo shughuli yote itakayofanyika basi mimi mtafikia kwangu. Huku Dar Mbezi kwa Msuguri huku nitakuja kuwapokea na kila kitu kitakachoendelea basi mimi mtakuwa kwangu. Basi mjomba akasema sawa, ngoja mipango ikae sawa na huyu mtu mwenyewe tumweke sawa basi tuje. Akasema sawa, lakini msisahau kumpigia mama mkubwa wenu ambaye yupo Mbeya. Alisema sawa. Akakata simu. Jennifer alifurahi kusikia hivyo kwamba anaolewa, lakini dada yake alimwangalia, nikahuzunika. Nikiwa nakumbuka nilivyohangaika kumsomesha, alafu amefeli. Lakini basi sikuweza kuumia sana sababu mwanaume aliniahidi kwamba hata kama akimuoa atamsomesha kozi, atamsomesha mpaka afikishe malengo yake ambayo alikuwa ananiambia anataka kuwa daktari tangu utoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa anakipenda. Basi nikawa najipa moyo kwa hilo hapo, nikifikiria, nikitarajia na nikitumaini kwamba hicho kitu kitakuwepo. Basi mjomba akachukua simu akaongea na aunti wa mama mkubwa wetu wa Mbeya. Mama mkubwa akasema kesho atakuja, hataki hata kuchelewa kwa kitu hicho, amefurahi. Nikasema sawa, tukakaa tunasubiri. Kwa kweli mama mkubwa aliwajili pale, akaja pale nyumbani akiwa amejiandaa. Basi baada ya hapo tukamuita yule kijana tukamwambia, tukamuelezea kuhusu mila, desturi zetu, kwa sababu watu wote wa Iringa tunajua mila zetu zinavyokuwa. Kwa hiyo kuna majembe, kuna mashuka, vitu ambavyo alitakiwa achukue. Basi Vitu ambavyo alitakiwa achukue babangu na mamangu, ilibidi achukue mjomba wangu. Ila roho iliniuma kwa sababu nilitamani siku ya harusi basi babangu na mamangu wangekuwepo, lakini hawakuwepo. Nilikuwa na furaha ila furaha yangu haikuwa kubwa kutokana na moyo wangu ulikuwa na masononeko. Nilitamani basi siku ile nimuone mamangu akiwa anacheka, nimuone na babangu akifurahi kwenye harusi ya mdogo wangu, lakini haikuwa hivyo. Ila nilipiga moyo konde. Ila nakumbuka mahali alitoa milioni 2 kwa sababu yule kaka alikuwa anajiweza, afu alikuwa ni mfanya biashara na kwa wana pesa, wanajiweza kifupi, na upande wao una nguvu sana wa pesa. Kwa hiyo alitoa milioni 2 na akakata tiketi ya kila mtu pale nyumbani na akakubali tusafiri na kila kitu tuje tufanyie, kwa sababu baba mkubwa pia alipenda send off tuje tufanyie huku Dar Mbezi. Na Shemu aliniambia kwamba niorodheshe watu ambao wanaenda, akate tiketi twende. Nakumbuka tulienda kama watu 17 hivi, kumbukumbu yangu hiyo inavyonituma. Tulienda kama watu hapo kwa sababu baba mkubwa alihitaji kumwaga binti yake kwa send off. Kwa hiyo tulihitaji tukafanyie huku huku Dar ambako baba mkubwa alihitaji tuje tufanyie. Lakini ndugu mwandishi, yani light kama mimi ningekuwa na yale macho ya kuona kwamba nikiona mbele sioni kama binadamu mwingine, naona kipi ambacho kinakuja mbele yangu, nisingesubutu hata kunyanyua mguu wangu au kumruhusu mdogo wangu akaingia katika janga la harusi, au nikasema mdogo wangu twende Dar. Yaani nisingekubali hicho kitu kitokee katika maisha mwangu. Nakumbuka mdogo wangu alikuwa anacheka, anafurahi, ila mimi sikujua kwamba tunaenda kumwangamiza mdogo wangu, tunaenda kumuingiza katika matatizo, tunaenda kumuingiza katika moto ambao hata yeye mwenyewe hawezi kuukimbia. Tunaweza kumvisha nguo ambayo asiweza kuivua. Yaani hicho kitu ambacho huwa kinanifanya mimi nikikumbuka naumia, yaani moyo unaniuma. Na nikimwangalia mdogo wangu nakumbuka na siku ambayo tulisema tunasafiri, alivyokuwa anaifurahi, alikuwa anatamani sana kuwa mke wa ndoa bora, na matatizo aliyokuta mpaka saa hizi na maisha ambayo alionayo saa hizi, yaani ninavyozidi kuwa karibu naye na ninavyozidi kumuona nazidi kuumia, moyo wangu unaniuma, lakini sina la kufanya, sina la kufanya zaidi ya kumtegemea Mungu. Siku iliyofuata tulianza safari ya kwenda Dar. Siku iliyofuata ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya kuja huku Dar. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 8 2016. Kumbukumbu yangu sijui ilikuwa ni Jumatatu, sikumbuki vizuri, ila ilikuwa Jumatatu hivi kumbukumbu yangu inavyonituma, ambayo ilikuwa ni kabla ya wiki moja ili tufanye send off, ambayo ilikuwa ni kama wiki ambayo itakuwa inafuata kufanya harusi, ambayo itakuwa kama ni siku ya tarehe 25 hivi, kumbukumbu yangu ambavyo inanituma. Ila ni hivyo nakumbuka hivyo kwa sababu ni zamani sana, kwa hiyo kumbukumbu inakuwa kidogo inasumbua. Nakumbuka tulifika kwa baba mkubwa, kwa furaha alitupokea, alifurahi sana kumuona mdogo wangu kwa mara nyingine, kuniona mimi na ndugu wote tukiwa wazima. Tulifurahi sana. Nakumbuka tulikaa kama wiki moja ambayo ilikuwa tumekaa pale kwa ajili ya maandalizi siku hizo zote. Wiki iliyofuata siku ya Jumatano ndio ilikuwa siku maalum imefika kwa ajili ya send off ya kumwaga mdogo wetu, ilikuwa siku ya tarehe 25. Tulifanya maandalizi, ila shemeji yetu kiukweli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa upande wetu sana, alitusaidia kwa vitu vingi kutokana na sisi upande wetu ulivyokuwa, lakini alisema kitu chochote ambacho tunaweza tukapungukiwa tunaweza tukamwambia akatusaidia. Nakumbuka alitusaidia hela nyingi sana kwa sababu tulikuwa kidogo sisi tumeyumba. Alitusaidia, tulitoa kama mdogo wetu ambaye tulimpa hiyo hela, ilikuwa kama milioni 6, kumbukumbu zimeniweka hapo, lakini ni kama milioni 6 ambayo tuliweza kumpatia kwa siku ile. Kwa hiyo shemeji yetu alitusaidia gharama nyingi sana kwa ajili ya maandalizi ya ile send off. Alitusaidia kama milioni 6, 7 hivi, kumbukumbu yangu alitusaidia.
ambaye alitusaidia kuongeza vitu ambavyo tulikuwa tumeshindwa pale kwenye send off, aliweza kutusaidia. Basi tulifurahi, tulienjoy sana siku hiyo, tulikuwa na furaha. Japo mimi moyoni mwangu nilikuwa bado nina vitu vyangu navifikiria, pamoja na kuwa na ile furaha ya mdogo wangu kumwaga kwamba anaenda kuolewa. Lakini nilitamani basi siku ile na babangu na mamangu angekuwepo na mdogo wangu. Yaani huwa siachi kuwakumbuka hao kwa sababu nimeweka akilini mwangu kwa kile kitu ambacho nafanya katika maisha yangu, basi natamani basi na wao wangekuwepo na mimi. Kwa hiyo siku zile nilitamani babangu, mama mdogo na mamangu basi wangekuwepo pale. Nilimisi kwamba basi mamangu angekuwepo, angemkumbatia mdogo wangu akampa baraka na babangu, ila hawakuwepo, hawakuweza kuwepo pale. Ila sikuweza kujionyesha kwamba ni mtu mwenye huzuni wakati ni sehemu ya furaha. Kwa hiyo ilibidi nipotezee na kumwachia Maulana tu na kubaki kumwambia mdogo wangu, kwa hiyo nafasi uliyopata basi jaribu kudumu nayo. Lakini nilikuwa naongea kimoyo moyo na kumshika mdogo wangu na kumnong'oneza, kumtia moyo kwa kila kitu ambacho kimetokea hivyo. Kwa hiyo basi tulifurahi mpaka ile send off ilipofika jioni, tumefurahi, tumemaliza, tulirudi nyumbani tukiwa tunasubiri maandalizi ya harusi ili mdogo wangu awe mke kamili sasa, aende huko kwenye kwa mume wake, achukuliwe aende kwa mume wake. Basi tukaendelea na maisha mengine, furaha ikawa imezidi kuendelea. Mimi kila siku nikiwa nakaa na mdogo wangu na mshauri pale nyumbani. Nakumbuka tulipumzika siku moja tu, siku ya Ijumaa ambayo ndio siku ya tarehe 27 ndio ilikuwa harusi ya mdogo wangu ukumbi. Basi nakumbuka tulipumzika siku mbili. Siku ya Jumamosi ndio siku ambayo ilikuwa ya harusi, kwa tarehe 28. Kumbukumbu zangu zinavyoniambia ilikuwa tarehe 28. Tuliamka mapema kwa ajili ya kujiandaa tukiwa wote pale nyumbani. Tulivaa, ila nakumbuka kwamba alituahidi kwamba atatutumia gari ambalo litakuja kutuchukua, kwa hiyo tukae kwa pamoja ili tusubiri gari lije kutuchukua litupeleke kanisani. Tulikaa kwa muda mfupi, gari lilikuja kutuchukua pale nyumbani, lilitupeleka kanisani. Tulikaa pale muda mfupi, bibi harusi na bwana harusi walifika pale na ndugu wa upande wa wake walikuwa wako walikuja pale kanisani. Basi ndoa ikafungishwa, ilipendeza, kulikuwa na furaha. Ndoa ilivyofungishwa, tulivyomaliza tulitoka nje. Upande wa mama mkwe, upande wetu sisi, tulikawa tunaendelea kupiga picha pale za ukumbusho. Lakini tulikuwa tunaendelea kupiga picha, mdogo wangu aliniambia kwamba anataka aende saluni wakabadilishe muonekano kwanza, alafu atarudi. Ila baadaye watarudi, watatukuta sisi tukiwa tunaendelea kupiga zetu picha kule bichi. Kwa hiyo yeye ataenda kubadilisha muonekano saluni, alafu atarudi atatukuta, afu ndo tutaenda ukumbini. Na ukumbi nakumbuka ilikuwa ni Mbezi Hall kule, ndo tulikofanyia sherehe kwa usiku huo. Kuchukua muda mrefu sisi tulizidi kupiga pale picha, tukatangulia kwenda ukumbini. Hakuchukua muda mrefu akafika pale. Tuliendelea kunywa vinywaji pale ndani, watu tukizidi kusherehekea, tuna enjoy, tukizidi kufurahi. Ila moyoni mwangu, basi nilifurahi kuona mdogo wangu anaolewa, na kwa kuwa shemeji aliniahidi kwamba atakavyomuoa ataenda kumsomesha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinazidi kunipa furaha moyoni kila nikikikumbuka. Basi tukaendelea kupiga zetu picha pale pale bichi, tukiwa tunaendelea kumsubiri mdogo wangu atoke saluni. Nakumbuka ilikuwa kama mida ya saa 12:30 hivi, inaelekea kwenye saa 1. Mdogo wangu kweli alikuja, hata hakuchelewa. Basi tukaendelea kuenjoy, ila moyo wangu haukuwepo pale kwenye ile furaha. In light, ndugu mwandishi, ningejua kwamba ninakoenda naenda kupoteza kitu, nisingeenda. Kwa sababu moyoni mwangu najua ile furaha ambayo nilikuwa nayo kanisani, kama ningejua kwamba mdogo wangu ndo anaenda kuwa vile ndani ya ukumbi, nisingekubali kwenda. Nilitamani basi nilivyokuwa naomba kanisani, basi malaika angenishukia tu akaniambia naomba rudini nyumbani, hata kama napenda raha kivipi au natamani furaha kivipi, Ningerudi nyumbani kutokana na janga ambalo naenda kukumbana nalo, naenda kumvisha mdogo wangu kitu ambacho sikutarajia. Hata kama angetokea mshauri akaniambia naomba leo msiende ukumbini, ningekubali nisiende, kutokana na kitu ambacho kilimtokea mdogo wangu. Ni kitu ambacho kinaniumiza ndani ya moyo wangu, kinaninyima furaha sana. Moyo wangu umekuwa hauna raha kwa muda mrefu sana, mpaka sasa ninavyoongea sina raha na lolote, kwa sababu nampenda sana mdogo wangu, nampenda, siwezi kumnyanyapaa, yaani ni kama mwanangu. Kwa hiyo kitu ambacho kinazidi kuniumiza sana, nazidi kuumia katika moyo wangu. Nakumbuka tulimaliza kupiga picha, ilikuwa ni saa 10:30 tulimaliza kupiga picha pale. Kilichoendelea zilikuwa ni stori za kawaida, tukaendelea kumsubiri, tunavuta muda kwa ajili ya kumsubiri. Alirudi kama saa 12 na dakika 15 hivi, akatukuta pale. Kweli alikuwa amebadilisha nguo kapendeza. Tukaingia kwenye magari tukaelekea ukumbini. Nakumbuka kutoka pale bichi mpaka Mbezi Kavu kule ambako tulikuwa tunaenda kule kwa Yusufu, kulikuwa na umbali kidogo. Kwa hiyo iliweza kuchukua muda mrefu kidogo mpaka tufike pale, kwa sababu magari hayakuweza kutembea haraka kutokana na bibi harusi. Basi tulielekea kule, nakumbuka tulifika kama saa 2 kasoro dakika 10. Tulikuta mle wageni wote wameshaingia, wamejaa watu, MC anaendelea kutangaza, muziki unapigwa pale. Tukakaribishwa kwa furaha, tukapokelewa, kwa sababu sisi ndio tuliingia kwa shangwe mle, kwa sababu tuliingia na bibi harusi, furaha nyingi, tukamwagiwa maua. Kwa hiyo nilifurahi sana kutokana na kile kitu. Nilifurahi kwa sababu kwanza hata hivyo nilikuwa sivijuagi hivyo vitu, kwa hiyo nilikuwa na enjoy na furahi, lakini moyoni naumia kwa sababu kama ningejua kwamba kuna kitu kinatokea pale nisingecheka. Na kama ningejua kwamba mdogo wangu akisogea tu katika kile kitu, basi ningemwambia mdogo wangu simama, kwamba ukikaa pale kwenye kiti kuna janga. Na kama ningejua kwamba mdogo wangu akikaa pale kwenye kiti ndio mwanzo wa kuharibikia katika maisha yake, basi ningemwambia mdogo wangu twende basi tukaenjoy nje na mimi dada yako. Lakini sikufanikiwa kujua kutokana na macho yangu ni ya kibinadamu. Basi tukapokelewa kwa nyimbo pale za lugha yetu, tukapokelewa kwa nyimbo za upande wa mwanaume wakiwa wanaimba lugha yao. Tulifurahi. Ila baada ya hapo bibi harusi na bwana harusi walitusindikiza upande wa ukeni, tukapelekwa sehemu ya kukaa. Baada ya kumaliza kukaa, bibi harusi na bwana harusi walipelekwa pale mbele, wakawa wamesimama pale kwa ajili ya kuanza zoezi la utambulishaji, kuanza kutambulisha ndugu wa upande zote. Basi tulikaa, tuliketi, MC alizima mziki kwa ajili ya utambulisho. Basi alianza mume wake, akaanza kuwatambulisha ndugu zake, alimsimamisha mama yake, akamsimamisha baba yake, akawasimamisha shangazi zake pale. Tukaenda kuwashangilia na kuwapongeza. Ila ni kile kitendo cha mwanaume kutoa maiki kumpa mdogo wangu mimi, niliumia kwa sababu najua hana mama, hana baba, mimi ndo mama yake, hana mama mdogo. Yaani ni kitu ambacho kilikuwa kinazidi kuniumiza. Nilianza kutoa machozi kabla ya kusimamishwa ili nitambulishwe. Ila kilichoanza kunitia uchungu, mdogo wangu kile kitendo cha kupokea maiki, alianza kutetemesha maiki, alianza kutoa machozi. Ni kitu ambacho kilikuwa kinazidi kuniumiza nilivyokuwa namwangalia mbele ya macho yangu. Alitazama huku na kule. Nilijua moyoni mwake anatamani, basi alivyotamani angemuona baba, angemuona mama ili apate kumtaja. Lakini hakuweza kukiona kile kitu ambacho alikuwa anafikiria katika akili yake. Alinitambulisha mimi, akanisimamisha, akawaambia watu kwamba huyu ndo mamangu mlezi, huyu ndo dadangu na huyu ndo rafiki yangu. Lakini alikuwa analia sana na mimi nililia, ila basi nilishindwa kupita pale mbele kumkumbatia na kumwambia pole mdogo wangu, kwa sababu ilikuwa sio kitu sahihi kwenda kufanya pale. Aliwatambulisha ndugu zangu wote huku akiwa analia, na nilijua nini analia na nini kakosa pale ni baba na mama. Kama wangekuwepo najua mdogo wangu asingelia. Hata kama angelia basi angelia kwa chozi la furaha kusema leo nawaacha mimi naolewa. Nililia sana na sikutegemea ya ndugu mwandishi kwamba Bado dakika chache, yani mdogo wangu atakapoenda kukaa tu pale asiti, ndio sehemu ambayo mdogo wangu anaanza kupatwa na majanga. Nilikaa chini, mdogo wangu alirudisha maiki, MC alipokea. MC aliendelea kupiga muziki, akaendelea na vitu vingine ambavyo vinaendelea katika hiyo sherehe. Lakini laiti ningejua kwamba mdogo wangu ni ana sekunde moja tu ili akae pale kwenye kiti, ningemwambia arudishe maiki, basi asiti kwenye kiti, ndo aishi pale pale. Na vile alivyokuwa anapanda kwa bashasha, anaenda kaa pale katika kile kiti anavyoenda, kama ningekuwa najua na nikikumbuka jinsi alivyokuwa anacheka, hapana, sasa naumia sana, naumia sana. Alafu nikikumbuka kicheko chake cha siku ya mwisho, na ni leo mimi sijawahi kucheka naye tangu siku hiyo. Ni mdogo wangu mwenyewe. Ni kila siku mimi nalia na Mungu. Siwezi kumuuliza swali mdogo wangu kutokana na matatizo alionayo. Ni moyo wangu unauma. Basi ila baada ya pale vitu vingine viliendelea, na kutokana na kwamba yule kaka alikuwa na pesa, walikuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo hata ukumbi aliokodi ulikuwa ni ukumbi wa kifahari, vinywaji vya kifahari. Kwa hiyo kila sehemu ambayo ilikuwa imekaa, kila mtu kataka, yani imetaka pa vinywaji. Yani meza zimejaa vinywaji, vina kila kitu. Yani harusi ya kitajiri, ya kifahari, ni kitu ambacho alikuwa amegharamia. Basi kwa sababu kuna watu wengine watu kama wageni walikuwa wamewahi kuingia pale ndani, kwa hiyo watu walikuwa wamezidi kufurahi, kwa sababu hata hivyo kulikuwa na vinywaji vingi, kuna vitu vingi vya kifahari pale, kuna vibakuli fulani walikuwa wameweka mezani kama korosho, bia, wine, nini, kuna vitu vingi walikuwa wameweka. Sio harusi ya kawaida kabisa, ilikuwa na harusi ya mtu mwenye pesa. Baada ya hapo, yani hapo mwandishi mimi ndo nashindwa kuhadisia, nashindwa kutoa neno kutokana na maumivu ambayo napata moyoni mwangu. Naumia sana. Hapana.
Pole sana.
Na hadisia ni sehemu ya furaha kwa mdogo wangu, lakini ilikuwa imebaki sekunde ili furaha yake ipotee. Baada ya hapo wale wasimamizi waliketi. Baada ya kupanda pale wakakaa. Basi ikawa ni bibi harusi na bwana harusi wakawa na wao wanaelekea katika viti vyao vya kukaa pale. Lakini kama light ningejua kwamba kile kiti atakavyokigusa, ningejua ndo mwanzo wa kupata matatizo makubwa kama haya. Kwa kweli nisingeruhusu asiti katika kile kiti. Kwa jinsi nilivyokuwa nampenda mdogo wangu, basi nilitamani hata kiti kile ningekaa mimi. Kama ni tatizo basi ningelipata mimi, lakini sio mdogo wangu. Ila huwa naumia sana na kujiuliza mdogo wangu alikosa kitu gani? Alikosea kitu gani? Mbona mdogo wangu anamnyanyasa? Aliwafanyia kosa gani? Na kama ni kosa basi mdogo wangu anakosa lolote. Yaani nateseka. Yaani kila siku ni mimi wa kumwangalia tu yeye. Sijui nakula nini kwa sababu nashindwa kutafuta pesa, siwezi kaa mbali naye. Sina baba wala sina mama. Laiti basi ningekuwa na mamangu, ni mama basi nisaidie. Au mamangu angehangaika kokote. Lakini mimi nashindwa. Nateseka tu na mdogo wangu. Wanamnyanyasa tu mdogo wangu. Wanamuonea. Na sikutarajia. Natamani basi hata babangu angekuwepo. Au babu yangu angekuwepo. Angeniambia ukoo wetu ulikosea kitu gani? Maana tangu nimezaliwa ni majanga. Na kwa nini familia yetu pekee yetu inakuwa hivyo? Na kwa nini ni mimi wawili tu lakini tunapata shida kiasi hicho? Na ninayehangaika saa hizi ni mimi mmoja tu. Lakini mdogo wangu anateseka. Ni mdogo wangu ni mwenye majanga kubwa. Asa ndugu mwandishi, inaniuma. Inaniuma sana. Sijajua tunakosa gani mpaka leo.
Pole sana.
Yaani laiti kama ningejua kosa langu, ningekuwa radhi kuwapa lolote ila watusamehe. Baada ya kuwa wanapanda pale kwenda kukaa, bwana harusi alikaa kwenye kiti chake. Baada ya kukaa, mdogo wangu naye akawa anashusha, alikuwa anakaa pale anasogelea kiti Ili apate kukaa. Ile kushuka anataka akiguse kiti, yani kukigusa tu pap. Mdogo wangu alianza kupiga makelele kwa nguvu. Alipiga makelele. Nilibaki nimenyanyua mdomo wazi na kila mtu alishtuka na kushangaa. Basi akaanza kupiga kelele. Yaani nilihisi ukumbi unatikisika. Nikawa najiuliza nini? Watu wanashangaa, lakini moyoni mwangu nina hofu. Nikawa najiuliza ni kitu gani kinamkuta tena mdogo wangu zaidi ya matatizo niliyopitia na matatizo nilionayo mpaka sasa hivi. Nikaanza kuumiza kichwa, ni nini kinatokea? Mdogo wangu kapiga kelele na bado anapiga kelele na ametoa macho kiasi hiki, na sijawahi kumuona katika hali hii hata siku moja. Basi laiti kama ningejua ni ugonjwa wake ambao unatokea mara kwa mara, basi ningejua ni kitu fulani, najua namtulizaje. Lakini sikuweza kujua ni kitu gani kwa sababu kilikuwa ni kigeni ndani ya macho yangu. Sikuweza kuelewa ni nini. Baada ya watu kuendelea kushangaa, mdogo wangu alichukua cheni ambayo alikuwa amevaa shingoni, alikatakata, aliivuta akaikatakata na kuitupa. Sikuelewa na maana gani. Baada ya hapo alinyanyuka na kuchana nguo, akabaki na sindiria na taiti yake ambayo alikuwa amevaa ndani. Sikuweza kukiamini kile ambacho nakiona.
Sawa. Na kipindi hicho sasa mmewe pale na wale wasaidizi wao walikuwa wanafanyaje au walikuwa kwenye hali gani?
Mama yake alijaribu kumshika, kujaribu kumzuia, ila alipata kumzuia. Kwa kweli ndugu mwandishi, baada ya pale mdogo wangu alibadilika. Alitokwa na misuli. Yaani naweza nikasema ni mtu ambaye alikuwa ananyanyua vyuma, ana miaka 5 yupo kwenye jimu hajawahi kutoka. Ni mtu aliyekuwa amekomaa. Sikuweza kuamini kama ni mdogo wangu. Alinyanyuka msaidizi wake wa kike kusema dada tulia. Alisukumwa akatupwa kule. Mume wake alipojaribu kumshikilia, alimsukuma. Wakaja vijana ambao walikuwa pale karibu ambao walisogezwa kwamba waweze kumshika wamzuie. Aliwapiga wote. Mimi nilibaki nalia na kuduaa kusema ni nini, kwa sababu sijui na sijai kumuona mdogo wangu katika hali ile. Wanakamati walisogea. Basi wanakamati wakawa wanasogea pale kwa ajili ya kuficha basi hata aibu, yani wajaribu kumtuliza tu. Lakini walishindwa. Yaani ni mtu ambaye tuseme kaingiliwa na shetani. Ni jini, sijui jini la yani sijui na yani ni uuaji, sielewi. Maana alibadilika akawa anapiga watu ovyo, yani hajui kumtambua huyu ni nani. Ase, nilitamani basi mimi ningesema mimi dada yako tulia, lakini nilishindwa. Kwanza nikimwangalia jinsi alivyo naogopa kwenda. Nikabaki nimenyong'onyewa kama mtu aliyepigwa na ganzi. Wanakamati walipojaribu kusogea aliwasukuma. Kulikuwa na chupa za waini. Alianza kushika chupa baada chupa baada ya chupa, anapiga watu, anapasua pasua watu. Basi nikaanza kumwangalia, yani kila chupa akitupa inatoka na mtu mmoja. Yani watu yani anarusha sehemu ambayo watu wamejaa, ni watu wa heshima ambao si kwa upande wetu tulikuwa tunawaheshimu. Yani sikuweza kujua muda ule naweza kuhisi nini au naweza kufahamu nini ambacho kilimpata, sikuweza kwa sababu nilikuwa nimechanganyikiwa. Watu walikuwa wanakimbia wanatoka nje, lakini mimi nabaki kumtazama usoni. Nafikiri labda anaweza akajirudi. Hapana. Naweza basi nikamshika mkono nikamwambia basi toka kwenye ukumbi wa watu. Hapana, siwezi. Kila mtu kashapigwa, yani kila mtu kashatolewa. Basi baada ya hapo mimi bado nimekaa pale naangalia nini kitatokea. Upande wa shemeji yangu kulikuwa na bibi yake ambaye alikuwa ni mlemavu, anatembelea magongo, mguu mmoja hana. Sasa baada ya watu wote kukimbia, bibi alibaki pale. Basi maskini bibi yake alikuwa amesimama pale anashindwa kukimbia. Mdogo wangu alichukua chupa akampiga bibi ya watu. Maskini yule bibi alianguka akazimia pale pale. Niliona huruma, lakini kumsaidia nashindwa kutokana na mdogo wangu jinsi alivyokuwa. Baada ya kuona vile, basi mwenyewe nilikimbia nikatoka nje, nikabaki nje. Baada ya kumaliza hapo, mdogo wangu alikuwa anaufuata mziki, MC alikuwa amebaki pale pale ndani kwa sababu alihitaji kutetea mziki wake. Basi MC akawa mkali kwa mdogo wangu kwa sababu yeye alijua ni nguvu tu za kawaida. Alikuwa anataka hela yake kwa sababu hela yake bado alikuwa hajalipwa ya kazi yake, hajamaliziwa. Kwa hiyo aliona kama mdogo wangu anamharibia hela zake, basi akawa anataka kupambana naye. Basi mdogo wangu wakati alikuwa anaelekea kwenda kunyanyua ile redio, yule MC alihitaji kupigana naye. Alipojaribu kumsogelea kusema anataka kujitetea ile asiharibu ile zile redio, basi MC alivyohitaji kupambana na mdogo wangu alipigwa. Baada ya kupigwa, mimi nipo nje nikawa nasikia makelele baadhi ya watu wengine. Wengine wakawa wamejaa madirishani wanachungulia, lakini hawana la kufanya kwa sababu mdogo wangu ni ana nguvu, hawezi kupigana naye. MC alikuwa analia sana, amepigwa. Mdogo wangu alipiga, alimuumiza, alichana chana suti yake. Baada ya hapo basi akawa anapiga makelele kule ndani, anapiga makelele, anasema jamani, naomba msaidie, mimi nakufa huko ndani. Mimi nikawa natamani tumsaidie, lakini tunashindwa, kila mtu anaogopa nani aingie, nani anaingia, kila mtu anabishana na mwenzake. Basi yule mkaka tukapigwa, na alikuwa ni bansa kweli. Yeye alijua kwamba ana nguvu sana, anaweza akapigana na mdogo wangu, lakini alishindwa. Alipiga, alipigwa, alilia, naomba nisaidieni, anapiga makelele, lakini kila mtu anaona huruma, lakini huruma yake inaishia moyoni, hawezi kwenda kusogea pale ndani kwa sababu kila mtu tulikuwa tunashindwa kuingia, tunaogopa mdogo wangu jinsi alivyo. Basi mimi nikawa nazidi kuumia, mdogo wangu anaogopa. Yaani sijui nini kimemkuta, yaani bado nipo na mduao wangu, yaani bado naumia. MC analia, anaomba msaada, mimi sina la kufanya, sina lolote, na hamna mtu ambaye anaweza kuingia mle ndani. Basi baada ya hapo, yaani mpaka wanakamati walibaki tu mlangoni, hawajui nini la kufanya, ambao walikuwa wamempa hiyo kazi. Yaani mimi nikafikiria mpaka mume wake mwenyewe anashindwa kuingia mle ndani. Je, mimi ndo naweza? Basi mwenyewe wote tukabaki pale nje tunalia, hatujui nini linatokea. Huku MC anaendelea kupiga makelele kwa nguvu. Mimi nilikuwa sijui nini anafanya mle ndani. Sijui alikuwa anakabwa. Kwa hiyo kila mtu anashangaa, wengine tunalia, wengine wanabaki tu wanashangaa nini kinatokea, nini kinatokea, nini kinatokea. Kila mtu analia na mimi sikujui alikuwa sijui anakabwa, sijui anabamizwa, anapiga makelele, anapiga makelele. Alikaa mle ndani kama dakika 20. Nakumbuka ni hizo hapo. Kama dakika 20. Watu wote tumedua nini kinatokea, anafanywa nini huko ndani. Wote tulikuwa hatuelewi. Baada ya hapo alitoka anakimbia. Alivyotoka kila mtu aliangalia. Damu alikuwa ameoga. Yaani usoni huwezi kumtambua kwamba ni yeye, kama ni mtu mgeni huwezi kujua kwamba ni yeye. Usoni kaoga damu. Ni mtu yani vidonda, yani kila sehemu, sijui ndo alikuwa amechukua yale machupa alikuwa anambonda nayo, mimi sikuelewa. Yaani alikuwa ameoga damu. Yaani kope hizi kuzifanya hivi damu, ni damu peke yake. Yaani ni mtu kama huna moyo huwezi kumwangalia mara mbili. Hiyo suti ambayo amevaa, yaani huwezi kuamini kwamba ukirudisha picha ya dakika 2 ambazo zimepita na dakika 2 za sasa hizi, huwezi kuamini. Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na furaha, amependeza. Suti yote ilikuwa imechanika. Begani tu ndo alibaki na suti yake. Kwa kweli nilimuonea huruma, alikuwa amechanganyikiwa. Yaani kama mtu ambaye hajitambui. Kwa sababu alikuwa amevaa suti nzuri, lakini alivyotoka huko ndani suti yake ilikuwa imenyambuka nyambuka sana. Viatu yani kuanzia hapa katikati kwenye tumbo lake, na yeye alikuwa ni bonge sana, ni mtu mwenye kitambi. Suti yake ilikuwa imekatika kuanzia hapa tumboni mpaka chini, yote ilikuwa imechomoka. Kwa hiyo akawa amebaki tu na boxer yake na socks basi na mikono ya suti ambayo ilikuwa imebaki mabegani. Na huku kote akawa ameoga damu, kote kachana chana na chupa. Akawa ametoka kule ndani. Sasa wote tunashangaa. Yaani hata tujamwangalia vizuri, katoka tu hivi. Anaangalia tu nyuma, anaangalia nyuma. Yaani mpaka yaani kama kapata uchizi wa dakika 5. Katoka alikimbia mpaka nje ya geti. Mimi geti lilikuwa limefungwa lakini sikuweza kujua kwa sababu palikuwa na mlinzi pale. Sikuweza kujua amelifunguaje kwa kweli kwa sababu hapana. Alitoka nje mbio. Mimi nilibaki nalia kwa sababu nilikuwa najiuliza mdogo wangu. Mdogo wangu ndo kafanya, yaani siamini mpaka saa hizi, yani kusema yule alikuwa ni mdogo wangu au nini, lakini kile kitu ambacho kilikuwa kimevaa mdogo wangu pale. Sherehe ya harusi haikuendelea tena kutokana na kwamba MC ndo alikuwa mtu wa mwisho kama nilivyokuambia. Alafu MC ndo alikuwa ametegemewa sana pale ndani. Kwa hiyo baada ya kuona MC naye katoka kapigwa, hatukuwa na amani tena. Kila mtu akawa anaogopa, tunachungulia tu madirishani. Kwa sababu na hata yeye humo ndani alivyomwaga zile meza za vitu vyote alivyoharibu, Aliondoka na kwenda jikoni, alimwaga vyakula vyote. Amemwaga vile vyakula vyote, kila mtu alibaki nje. Hamna mtu anayetaka kuingia ndani hata kuchungulia tuseme basi anaendeleaje mle ndani. Kila mtu anashindwa kwa sababu kila mtu anaogopa. Yaani ni kile kitendo cha MC kutoka pale, kila kitu kimeharibika na amechapwa sana. Basi watu kila mtu anaangalia mwili wake, kama mwili kangu kembamba kiasi hiki nikiingia huko ndani inakuwaje? Kwa hiyo kila mtu anajiuliza yeye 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 yeye. Basi nikabaki pale nje nimedua tu. Hiyo ilikuwa imepita kama lisaa lizima kwa sababu ilikuwa saa 2, tukio lilianza kutokea ilikuwa kama saa 2:30 hivi. Tangu ameanza vurugu ilikuwa saa 3, muda tumetumia saa 3, ilikuwa kama saa 4, imeshafika saa 4 kama dakika 5. Muda ulikuwa tupo na muda huo tupo nje. Baada ya pale watu wa kamati wakawa wanajadiliana wapige simu polisi. Lakini kukawa kuna watu wa JKT Suma, kwa sababu nguo zao walizokuwa wamevaa zilikuwa zimeandikwa hivyo, walikuwa watatu ndio wakawa wanaingia pale ndani. Basi wakasema kwamba itakuwa ni mtu mwenye ukumbi wake alikuwa ameshapiga simu kwamba kuna tukio limetokea. Basi kila mtu akawa anaogopa kuingia ndani. Yaani hata kusema kwamba hao mapolisi wanakuja hawajipi hata moyo kutokana na watu ambao wamekufa wengi pale, wamesukuma wengi wenye nguvu zao. Kwa hiyo hawakaa hawana imani na wale ambao wanaenda. Lakini baada ya wale mapolisi kuingia pale ndani, walimkuta mdogo wangu pale amekaa. Sijui ni nguvu zake za mapepo ndio zilikuwa zimeshapungua nguvu, sijui hiyo jini ambayo ilikuwa limemwingia ilikuwa limetoka, sikuelewa chochote. Ila alikuwa amepasuka pasuka kwenye mikono yake, damu zilikuwa zinavuja nyingi sana. Baada ya hapo alimchukua kwa sababu alikuwa amelegea, nguvu zimemuisha, sijui alitumia nguvu nyingi, sikuelewa. Kwa sababu mwenyewe ni kitu ambacho nimekiona kwa mara moja, kwa hiyo nilikuwa sifahamu lolote. Walimchukua wakamleta pale nje, nikamwona mdogo wangu, tukamstiri kwa sababu hata nguo ambazo alikuwa amebaki nazo mwanzo alikuwa ameshazitoa zote. Basi baada ya hapo nikamstiri mdogo wangu pamoja na wanakamati wote, tukamstiri mdogo wangu. Basi baada ya kumstiri tukashauriwa kwamba tumpeleke hospitalini kwa sababu alikuwa haongei lolote na alikuwa anatetemeka sana. Yaani ni kama mtu ambaye alikuwa anasikia baridi, kalegea, hana nguvu. Yaani tulimshikilia, tukamvalisha nguo, tukampeleka hospitalini. Kwa sababu hata mimi dada yake ndio nilikuwa miongoni mwao kumpeleka mdogo wangu hospitalini. Tulimpeleka Muhimbili, ndio tulikoenda naye. Alilazwa kwa sababu alionekana hali yake sio nzuri sana. Alilazwa kule hospitalini. Basi walimlaza pale kwa ajili ya kumuongezea damu kwa sababu damu yake ilikuwa imemwagika nyingi sana. Kwa hiyo kwa siku ile walimuongezea tu damu na kumwacha apumzike. Basi kesho yake ndo alimpima. Baada ya kuangalia vipimo akaonekana ni mtu kama hana akili, yani kashachanganyikiwa, ni mtu chizi tu. Hana ugonjwa wote lakini anaonekana amechizika, ni mtu ambaye tayari ameshakuwa chizi. Alipimwa akaonekana hana ugonjwa wote, lakini katika hali ya binadamu alionekana kama akili zake kama kachanganyika fulani. Pale Muhimbili kwa upande wa kushoto kuna jengo la watu chizi ambao wameshachizika. Wakaniambia nimpeleke kule ndani, nilimpeleka kwa madaktari bingwa wa akili. Nilipofika kule ndani alimpima, akaniambia kwamba hana lolote. Lakini yani akili zake kama kachanganyikiwa, yani kivi kibinadamu, mazingira ya kibinadamu, lakini kwenye vipimo kwenye mwili wake hamna kitu chochote ambacho kinamsumbua, ambacho kinamsababisha yeye kuchanganyikiwa. Yule daktari aliniambia tu anaomba nikaze katika, yani niende kwa wachungaji kanisani, nizidi yani kuongea na Mungu kwenye maombi. Mpaka sasa ndio bado tunaendelea na maombi kwa mchungaji Mzora Nyakasangwe Wazo, ndio huko ambako niko mpaka sasa hivi nahangaika na maombi. Ndugu mwandishi, ni kweli kuna jambo jingine ambalo liligundulika baadaye baada ya mdogo wangu kupata matatizo. Ilijulikana kwamba upande wa mwanaume huko kwao Tanga kulikuwa na mwanamke ambaye alishawahi kuzaa naye, kumzalisha, ni kama mzazi mwenzake. Alimtelekeza mtoto, ndio yeye akaja kutafuta maisha huku Dar kuendelea na biashara zake. Lakini inavyoonekana labda baada ya kumtelekeza yule mwanamke kule Tanga, yule mwanamke anaonekana aliomba kivyake kwa Mungu wake, kwa uwezo wake yeye. Na kama jinsi unavyojua sisi wanawake tunaomba tunanung'unika. Kwa hiyo inaonekana na yeye kuna jinsi ambayo alinung'unika kwa Mungu wake na Mungu akajibu maombi yake. Lakini ni kitu ambacho huwa kinazidi kuniumiza.
Hata kama huyo mwanaume alimuoa mdogo wangu mimi, ni kwa nini labda hizo shida zote au uchizi ambao umemshika mdogo wangu mimi au majanga ambayo yamemshika mdogo wangu mimi yasingemshika mwanaume? Ni kwa sababu gani akija kwa mdogo wangu mimi akanipa shida mimi, akanitesa mimi mpaka leo sifanyi kazi, siendi kokote, nakaa tu na mdogo wangu nyumbani. Yakanipa mimi maisha magumu kwa upande mwingine, pamoja na shida ambazo nishawahi kupitia. Ni kitu ambacho huwa kinaniumiza mpaka saa hizi. Ni jambo ambalo linaniumiza mpaka saa hizi. Kwa nini mimi ninyanyasike na mdogo wangu na ngeli ni kosa alifanya huyo shemeji yangu? Kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, mimi kitu ambacho napenda kuishauri jamii au Watanzania ambao wamesikiliza kipindi hiki mpaka nimemaliza story ambayo nilikuwa nasema, story ambayo inasikitisha. Ninachopenda kuwashauri, maisha tunapita, na katika maisha kila binadamu anateleza. Natolea mfano kwa mdogo wangu mimi mwenyewe, kwa sababu mdogo wangu aliolewa, hakuweza kujua kwamba mwanaume alikuwa hakuna kosa alishawahi kulifanya na kwamba hiyo adhabu atakuja kuibeba yeye. Na hata kama basi kuna adhabu ambayo huwa zinatolewa au hukumu, tuangalie basi hata mtu tunayemhukumu. Angalia basi unanihukumu mimi, nimekosea kitu gani na unanihukumu kwa maana gani? Kwa hiyo tuwe na huruma, kwa sababu mimi nasema tuwe na huruma kwa sababu ni jinsi ambavyo naangalia mdogo wangu anavyohangaika, anavyoteseka, na mimi mwenyewe ninavyonyanyasika kumlea mdogo wangu. Nahangaika sana. Ila sina la kusema zaidi ya kusema tuangalie na tuwe na huruma. Na napenda kuwashauri kwamba kabla hujalipiza kisasi au kabla ya kuamua kufanya jambo, waza, fikiria afu tenda kwanza. Usifanye kitu ambacho hujakifikiria. Ila ningependa zaidi mzidi kuniombea, mzidi kuniweka mbele za Mungu, mzidi kumweka mdogo wangu, mzidi kumwombea ili na yeye aweze kupona, ili baadaye na yeye aishi kwa uhuru kama jinsi sisi Watanzania wengine tunavyoishi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Majina naitwa Bwana Salumu Hamisi, ni mkazi wa hapa Mbezi, ila kwa jina la kazi naitwa MC Kadogo. Hilo ndo jina langu maarufu hapa Mbezi, wananifahamu sana. Kwa kweli ndugu mtangazaji, nashukuru kwanza kwa kuja kunihoji na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hivi unanikuta niko hai, mpaka unafika hatua ya kuja kunihoji, basi nashukuru Mungu sana kwa tukio ambalo lilinikuta. Nakumbuka hiyo ilikuwa tukio hilo ilikuwa mwaka 2016 mnamo kwenye tarehe 27 mwezi wa 8 hivi. Naona hapa maeneo ya kwetu Mbezi na ukumbi mmoja unaitwa Mbezi Hall. Nafikiri wakazi wengi hapa Mbezi wanalifahamu ndugu mtangazaji. Naona. Kwa hiyo hilo tukio kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo kuwa hai, kwa sababu hilo tukio lilikuwa mimi liniondoe maishani. Naona. Ila isipokuwa kwa sababu mimi nilibaki kwenye ukumbi kutokana na ile tukio mimi, kwa sababu nilikuwa naangalia mali zangu pale ukumbini. Labda nikuhadisie kwamba ilikuwaje ndugu mtangazaji lile tukio. Lile tukio ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi, nakumbuka baada wa mimi kufika kwenye ukumbi, ilikuwa majira kama saa 11 mimi nimefika pale ukumbini, nikaanza kutayarisha vyombo vyangu kwa sababu mimi ni vyombo ni vya kwangu mwenyewe. Naona? Na vile vyombo vya kwangu na kazi ya MC wa kwangu, kwa sababu vile vyombo mimi nimechukua kwa ajili kwa mkopo. Kwa hiyo wakati nafanya kazi na MC ni mimi mwenyewe. Basi nilipofika pale ukumbini, katayarisha vyombo vyangu. Wakati tunaendelea kutumbuiza tumbuiza pale, wageni wawili watatu wanaanza kuingia ingia, ndugu jamaa na marafiki. Kwa kweli ndugu kwa upande wa kiume walikuwa wengi sana, kwa kweli shughuli ilikuwa ni shughuli ambayo watu walijipanga. Kwa hiyo shughuli ile ndugu mwandishi, watu walipojaa pale ukumbini, mara kukaa kwenye majira saa mbili mbili hivi ndio nikapigiwa simu kwamba bwana harusi na bibi harusi wanakaribia kuingia ukumbini. Nikawataarifu wananchi wahudhuriaji kwenye shughuli ile kwamba jamani, tujiandae, bwana harusi na bibi harusi wanakaribia kuingia kwenye ukumbi, kwa hiyo tuwe tayari kuwapokea. Kweli kilichotokea, bwana harusi na bibi harusi wakaingia ukumbini. Kuingia ukumbini, mimi nikiwa kama MC, jukumu langu lilikuwa kuwakaribisha kwanza bibi harusi na bwana harusi ukumbini. Walipoingia mpaka ukumbini, watu pale wanaanza kufurahi pale, shangwe na vigelegele nini zikaingia, kapiga piga baadhi ya nyimbo za kama kabila nini na nini. Kwa hiyo walipofika ukumbini, kama unavyojua kwenye shughuli kuna 1 2 3 utambulisho. Ndugu mwandishi, baada nani ule utambulisho wawili watatu tumemaliza, basi ikabidi mimi kama kazi yangu MC ni waruhusu sasa kwamba bibi harusi na bwana harusi wakae.
Kwa hiyo pale kwenye kukaa sasa, ndugu mtangazaji, pale ndo kitimtimu kilipoanza. Bibi harusi ile kukalia kile kiti tu. Basi pale kwa kweli yule bi harusi alionyesha vitu vya maajabu, alianza kuruka na kupiga kelele za ajabu mpaka wote kwenye ukumbi pale tukataharuki. Taharuki yetu inakuja, ni nini hichi kilichotokea hapa? Basi yule bi harusi akaanza kupiga kelele, makelele mtindo mmoja. Mwisho wa siku watu tafalani, ukumbi ukaanza kuvurugika pale. Basi akaanza kuvua cheni zile anazovalishwa, anakata anatupa huko, mawigi anachomoa anatupa huko, tafalani ikaanza. Basi kwa kweli ndugu mtangazaji, yani zile fujo, yule mtu alikuwa na nguvu kama za watu 200, kwa sababu ilikuwa kila anayemkamata basi anakuwa anateleza kama kambale hivi, na ana nguvu za ajabu. Yani watu pale ilikuwa kila ukimshika mtu anakukamata anakutupa huko. Alafu cha ajabu mtu kavae viatu virefu, zamani wenyewe walikuwa wanaita mchuchumio, unaona viatu vile kavaa ni virefu, lakini vile viatu aanguki wala atelezi navyo. Basi pale ni vurugu. Basi chana lile shela alilovaa lile akalichana lote akatupa. Sasa kuna vijana ambao walikuwa jikoni, wale vijana kidogo nashukuru Mungu walikuwa kama mabouncer fulani hivi, nikawaita kuja pale ukumbini, wale vijana kamata yule bibie kikili kikili, lakini wapi, walishindwa. Unaona kila mmoja pale ikawa sasa ni tafalani. Nakumbuka ndugu mwandishi, pale ukumbini sasa, baada ile purukushani ndo zimepamba moto, yule bibie alichokifanya, kwa sababu alikuwa pale juu high table pale, basi alichofanya akaanza kuchukua zile chupa zile anarusha huku na huku, watu tafalani. Bwana harusi yule analia tu, haelewi nini mke wake kilichomkuta. Unaona ndugu na jamaa pale ni vurugu mtindo mmoja, watu wanakimbizana huku na kule, vunja vunja chupa mle ukumbini, watu wote wakaanza kukimbia. Sasa mimi nikashindwa kukimbia kwa sababu nilikuwa naangalia vyombo vyangu itakuwaje. Unaona basi fujo fujo pale, vunja vunja vitu. Sasa aliposhuka kwa chini, kwa mbele yake kidogo kuna bibi mmoja alikaa mbele pale, yule bibi ni mlemavu. Unaona baada ya kuuliza vizuri ikasemekana kwamba yule bibi ni ndugu wa mume wake. Unaona ni bibi yake inasemekana. Basi alichofanya akachukua chupa akampiga nayo sehemu za shingo. Ndugu mtangazaji, kwa kweli ile ilinisikitisha sana na iliniuma sana. Kupigwa bibi aka amezima pale, akawa amezimia. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu hakuwa kama yeye yule amefariki, alikuwa ni mgonjwa tu pale, ni mahututi. Watu wakaanza tukamzoazoa pale, baadhi watu wengine wakamzoazoa kutaka kumkimbiza hospitali, lakini sasa kwa sababu tunashindikana kwenda kumchukua yule bibi pale, tayari mule ndani kumeshachafuka. Vinywaji vilikuwepo, vinywaji hivyo ndio vilisababisha watu kukimbia, kwa sababu alikuwa anarusha ovyo makutana, anapiga mpaka watu wengine chupa zile zikawa zimewachana chana watu wengine, baadhi ya watu waliokuja kwenye ukumbi. Kwa hiyo alipiga sana chupa. Sasa mwisho wa siku yule baada ya gauni kuchana, kuvua, kutupa, alibaki na sidiria pamoja na skin tight. Kwa kweli pale nilihuzunika sana, alitoa sidiria, akatoa na ile underskirt nani ile nani tight akatupa. Kwa hiyo alibaki kama alivyozaliwa. Unaona? Kwa hiyo sasa taharuki. Sasa huku na huku akawa sasa anasogelea kwenye vyombo vyangu. Kwa kweli mashine zile kashika, huwezi kujua mashine, kuna mashine zingine za watu kubeba watu wawili, lakini alibeba peke yake, afu ni mwanamke. Unaona jinsi gani ndugu mwandishi alivyokuwa na nguvu za ajabu. Ndugu mtangazaji, pale katika ile kukala kakala zile kikili kikili. Sasa pale kuna na busta zangu tatu. Zile busta ndugu mwandishi, hata kama wewe hapo mwe watatu mmeshiba, kuziinua kwake ni shughuli, mpaka ziweke kwenye kitoroli na ziburuzwe, ndio zinavyoingia ndani na kutolewa nje na kupakiwa kwenye gari. Lakini yule bibia cha ajabu alizikamata zile na kuzirusha, fujo mtindo mmoja pale ndani. Sasa mimi nikaona kwa nini mali zangu zinaharibiwa, nikaanza sasa kumvaa. Kwa kweli mtangazaji alichokifanya kwanza akachukua chupa akanitandika nayo mgongoni. Baada ya hapo sasa akanirukia. Akanirukia mgongoni, sasa akaanza kuning'ata meno shingoni. Ndio hiyo alama unaiona hapa ndugu mtangazaji, unaiona hii? Unaona libonge la alama hii? Hili hapa nilishonwa nyuzi tatu. Unaona? Meno alinikata na meno sana hapa. Umeona? Kwa hiyo ile kikili kikili pale na mimi na machungu yale ya kung'atwa, lakini kwa sababu nikaona hapa inabidi sana nipambane kwa sababu mali zangu hizi zisije kuharibiwa. Unaona? Kwa ndugu mwandishi, yani kwa kweli sijawahi toka shughuli zangu za MC na ukumbi nyingi nishafanya kazi, sijawahi kuona tukio baya kama lile na ufadhaiko kama ule. Kwa kweli mume alikuwa analia tu, haelewi nini cha kufanya. Ndugu wote wamekimbia ukumbini, ndugu mwandishi. Ilibidi sasa mimi sasa nitoke nduki, ndugu mtangazaji, kwa sababu hata kama wewe huwezi kukaa, kwa sababu ushaona sasa uhai na vyombo sasa japo nimekopa, naweza nikaenda kulia kwa watu nikapewa vyombo vingine. Lakini kwanza ni stili moyo roho yangu. Ilibidi mimi nikimbie ukumbini. Ndani kuna watu wengine walikimbilia chooni, wengine wamekimbilia sehemu za makaunta, wamejificha. Naona? Kwa Pale ukumbini tukamwacha yeye peke yake. Sasa tukawa sasa tuko nje ya ukumbi, sasa tunaomba misaada mingine. Sasa watu wananchi ndio wamebaki wanachungulia madirishani. Tukio hili tukio gani hili? Nini? Unaona? Tukio hili tukio gani? Unaona ndugu mtangazaji? Sasa cha ajabu tena watu sasa tunachungulia madirishani, sio wengine sasa tushabaga mimi vyombo vyangu unajua itakuwaje? Akaja sasa kwenye vyakula sasa. Vyakula vishapangwa pale, basi alichofanya akaingia kwenye buffet zile ma container yote yale, basi alikuwa anashika na tupa kwa anamwaga manyama yale, mwaga mwaga mchuzi, yani pale ni vurugu mtindo mmoja pale jikoni. Yani alichokifanya pale pilipili zile akarusha, kuna watu wengine walikaa madirishani, ndugu mtangazaji, sio cha kufurahia lakini cha kusikitisha. Wengine sasa alivyorusha ile pilipili watu ikawaingia machoni. Unaona? Basi wakawatongea sasa wanalia kwa machozi wa uchungu wa ile tukio, lakini wengine wanalia kutokana na zile pilipili zimeingia. Kwa kweli ndugu mtangazaji, hii tukio mimi limenihuzunisha sana. Yaani hiyo sitosahau katika maisha mwangu. Ndugu mtangazaji, kwa hiyo ile ilikuwa ndo kazi yangu ya mwanzo na ya mwisho. Kwa sababu sasa hivi nimeona bora nijishughulishe na shughuli zingine, unaona? Kwa hiyo mimi nikaonelea bora niachane na shughuli zile. Na sasa hivi sasa najishughulisha na shughuli zangu za stationery nimefungua, ila muziki wa vijana wangu wao ndo wanaendelea endelea, unaona? Alafu lingine zaidi sasa ndugu mwandishi, ilikuwa si nani pale ndugu mwandishi, nakumbuka siku ile baada ya matukio yale kuendelea siku zile, basi wale watu wa jikoni wale walivyokuja kuja kumkamata yule bibie. Sasa yule bibie cha ajabu alikuwa anapiga mateke, unaweza kusema hao labda FFU wametoka Ukonga sasa wamekuja kwenye maandamano kupiga watu mateke. Alirushwa teke yule bibi, yule bwana yule mpaka chini. Unaona? Kwa alivyoanguka baadaye sasa kuja kumwangalia, kumbe kuna mbavu moja imeteguka, siji imevunjika. Unaona? Mbavu moja ya kushoto kwa juu hivi ikawa imevunjika hizi mbavu teketeke. Kwa kweli yule bibie unaweza kusema labda ile ni purupushani, siji purupushani aina gani. Alikuwa ana nguvu za ajabu. Unaweza kusema hao FFU wametoka Ukonga kuja kuarrest watu kwenye maandamano. Alikuwa anapiga mateke, unaweza kusema huyu mwanamume kumbe mwanamke, alafu sasa alikuwa na nguvu za ajabu ndugu mwandishi. Kwa kweli hasara ya upande wangu mimi ilikuwa ni kubwa. Kwa sababu mimi ile kazi ilikuwa hela ambayo nilobakiza kwenye ukumbi ilikuwa kama 500,000.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.